Aje mechi ilikuwaje?
Naomba nilivyotegemea.
Tuambie. Huwezi kuongea?
Hapana, siwezi kuongea.
Eh?
Siwezi kuongea chochote.
Pole sana dadangu. Pole sana.
Lakini kiufupi hii mechi ilikuwa ya Kayoko. Ya Kayoko, yani penati mbili za ile shairi anatoa nje. Kama penati ya mwisho ya Kibu Denis ile pale, penati kabisa kwenye box, lakini mtu katoa nje.
Kwa hiyo mmefunga kwa sababu ya Kayoko.
Katuvunja moyo, yani kiufupi katuvunja moyo. Kayoko siku zote ndo alivyo. Kayoko ni Yanga, si tunajua. Ila sema tu hatuwezi kuamua kwa sababu yeye TFF ndo anapanga. Sisi tunawachia wao. Lakini mechi hii ni ya Kayoko, sio ya wana Simba. Simba wachezaji wetu wamepambana mwanzo mwisho, hamna mchezaji ambaye amecheza vibaya. Wote wamecheza vizuri, lakini alotuangusha ametuvunja moyo ni Kayoko. Mechi ni ya Kayoko.
Sawa sawa.
Asante.
Ilikuwaje?
Safari kwenda Morogoro sasa ni ndefu sana jamani.
Umetoka Morogoro?
Tuondoka Morogoro kuja kuangalia mpira, lakini matokeo ndo kama hayo mnavyoona hivi. Refa anatuua sana, refa Kayoko.
Wewe shabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba kindakindaki.
Ubaya ubwela leo umesha.
Ubaya ubwela leo umeishia hapa, lakini kijumla sisi tunashukuru Mungu kwanza wachezaji wetu kwanza hawajaumia, lakini cha pili refa sisi Kayoko hatumtaki, miaka yote refa yule yule hatumtaki sisi. Refa
Mlisema Arajiga mumtaki.
yani marefa kwa jumla Bongo hatuna.
Wote.
Wote hatuna refa. TFF swala la Simba, dabi ya Simba na Yanga anatakiwa refa atoke nje. Sio Tanzania hii. Refa Tanzania hatuna refa.
Una neno gani la mwisho sasa?
Neno la mwisho, TFF iangalie marefali, yani marefali hatuna Bongo hii. Penati mbili tumenyimwa, penati mbili tumenyimwa. Refa anatengenezea yani michongo michongo ndio mradi Yanga washinde. Labda refa kapewa hela, hatuwezi kujua.
Ngoja niwaambie, refa hana kosa.
Ndio.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Saa 11 jioni leo nimesema Simba itafungwa moja, hawakuniamini.
Ulisema
Mimi amwepasa tena na ushahidi, jamaa kawa ananirekodi, unaona? Nilikuwa narekodiwa tangu mapema ya kwamba leo Simba watafungwa moja moja tu ndio litaingia.
goli moja.
Kwa lugha rahisi ni kwamba watazidiwa moja tu. Si kwamba nilikuwa nabahatisha. No, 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 nilikuwa na uhakika. That's why mtu akachukua simu akaanza kunirekodi.
Lakini
Hii hapa rekodi yenyewe. Unanipata? Kwa na sasa limetimia. Unajua kilichotabiriwa ni swala muda tu. Muda ukifika tu kitu linaingia. Haijalishi amependelea hajapendelea. Nachokiamini ni kwamba goli moja lilitabiriwa mapema ya kwamba litaingia upande wa Simba. Na sasa limeingia.
Kutabiri kupo. Umenielewa? Kutabiri kufanyaje? Kupo. Na mpira umechezwa dakika 90 nimekubali.
Mimi navyoona refa ana makosa. Chama ana bahati, tumwache Chama.
Wewe ni Yanga, wewe ni Yanga, wewe ni Yanga, wewe ni Yanga, wewe ni Yanga.
Mimi ni Simba lakini Simba ana bahati. Mimi ni Yanga.
Hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize kwanza.
Mimi ni Simba lakini Chama ana bahati.
Hebu sikilize, hebu nisikilize.
Amezaliwa na bahati.
Nisikilize kwanza. Nakubali Chama ni mtu.
Hapo tayari.
Nakubali.
Ni paka kama paka wengine, endelea.
Nakubali Chama ni mtu.
Umeona?
Chama alipoingia, faulu tuliyopigwa ndio goli. Hakuna madhara mengine yaliyoingia. Mimi ni Simba. Bado tumekuwa maua. Kachoka. Aua, kachoka drei kabisa. Atembei, hajamtoa. Kaingia Kijiri. Tumeshakabwa sisi, hao wanaforce kuingia katikati. Tulemewe mzigo. Hajamweka Awesu Awesu, angeweza kuaua. Sabu ana delay kocha wetu. Tuambizane, mimi ni Simba imeona.
kwa hiyo unasimama na kocha au upande kwa refa kwa makazingua leo?
Uwezo wa mchezaji ndio umeamua timu. Quality.
Shida ni ilikuwa sio kocha wala shida ilikuwa sio wachezaji. Yaani mpira ni mchezo wa wazi unaonekana. Sawa. Na kama mpira ni mchezo wa wazi na unaonekana, hebu angalia mwenyewe. Yaani refari alikuwa anahitaji kubalance mpira. Na ukishafanya mchezo wa mpira ukihitaji kubalance, kuna makosa mengine yatafanya nini? Yatakupita. Sawa. Wewe angalia ile, mimi nilikuwa jukwaa hili la mzunguko upande wa Simba wa kipindi cha kwanza. Sikuweza kuiona ile kwa karibu, lakini nakuja kuangalia kuna simu inaonekana ni penalty clear. Yes. Kibu kachezewa faulo pale ndani ya 18, lakini unahitaji kubalance mchezo. Kwa nini unauharibu mchezo? Siku zote dabi ya Tanzania inaonekana ni mbovu kutokana na marefali. Umeona? Tukirudi kwa upande wa kocha, Ulishamuona namba 10. Namba 10 kweli awali alikuwa amechoka na ndio maana timu ilikuwa inachezea chini. Wewe muangalie Jobu. Sawa. Jobu alikuwa anacheza free kipindi cha pili kwa sababu alikuwa hawezi kabisa namba 9 kuoverlap mpira kwa sababu namba 10 anachezea chini. Umeona? Kwa hiyo namba 10 alivyokuwa anachezea chini, timu ndio ilipokufa. Ile faul aliyopiga Chama, umesikia? Ni professional player. Sikatai. Umesikia? Sikatai. Kwa hiyo kama alivyoipiga, yale ni makosa. Mchezo wa mpira ni wa makosa. Ulipigwa nani kocha kafanya nini? Nani mchezaji kafanya nini? Kakosea basi.
Mechi ilikuwaje bwana?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu ese. Mechi ilikuwa nzuri ila wenzetu wamecheza vizuri. Ila kuna baadhi ya makosa ambao tumefanya wenyewe wameyatumia vizuri. Japokuwa si nafasi nyingine tumepata. Ila kwa upande mwingine refa pia katuonea. Ile nafasi ya Kibu ile ndani ya box mgongo amemkata afu refa ameweka nje jamani. Hivi ni haki kweli kweli? Umeona? Kwa hiyo sio haki. Yaani refa muda mwingine ametunyonya.
Pole sana.
Asante ndugu yangu.
Hawa sio watu wezi hawa. Hawa sio watu wezi. Hawa sio watu wezi. Hawa wachumba hawa watu wezi hawa. Hawa watu wezi hata kidogo.
Hawana pumzi, hawana pumzi.
Toto kautaka, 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 toto kautaka. Eti oh, hatuwezi kufunga mara nne. We nani? We nani?
We nani?
We nani?
We nani?
Nani?
Nne muhimu.
We nani?
We nani? We nani?
Hakuna goli linauma kama moja. Hakuna goli linauma kama moja.
Bado tutawafunga, bado hajasema.
Unasikiaje?
Raha.
Mbeleko.
Mbeleko kaka, mbeleko yule.
Mbona uli? Mbona wewe uli?
Siwezi kulia kwa sababu najua ni mbeleko. Haiwezekani mechi kama ile kulikuwa na offside gani? Kulikuwa na offside gani? Offside gani? Ya kufika mpaka goli la kichwa linakataliwa. Tumenyimwa penalti ngapi? Ya, haya atatoka atajisifu kwamba amenifunga. Nani kashinda? Waniambie kwamba aliyefunga goli nani? Aliyefunga goli kwa upande wa Yanga nani? Kwa hiyo mbeleko yes. Bado
Tumefunga wao na mvua yao.